Habari, karibu sana katika channel yako pendwa ya Golden Generation Afya Tip. Hili channel inakupa fursa ya kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na afya. Na kwa siku ya leo tutakwenda kutazama kuhusiana na kansa ya damu, tujifunza dalili, aina pamoja na matibabu ya ugonjwa huu wa kansa ya damu. Ungana nami mpaka mwisho kupata mafunzo hayo, lakini kama ni mgeni nikuombe tu usahau kusubscribe, lakini pia usahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kwa taarifa zetu pindi pale inapojitokeza. Karibu sana. Bila kupoteza muda, ningependa kuweza kuelezea ugonjwa huu wa kansa ya damu na tuweze kujifunza zaidi kuhusiana na ugonjwa huu. Kwanza ningependa kuelezea nini maana ya ugonjwa huu wa kansa ya damu. Kansa ya damu ni kundi la magonjwa ambao husababishwa ukuaji usio wa kawaida wa seli za damu mwilini. Na hii kansa ya damu iko aina tofauti tofauti. Aina tofauti zinaweza kugawanyika na kulingana na jinsi seli za damu zilivyoasiliwa na kusababisha mabadiliko yasiyokuwa ya kawaida. Na hizi ni pamoja na leukemia, lymphoma na myeloma. Ningependa kuanza na aina ya kwanza au ya hii kansa ya damu ambayo inaitwa leukemia. Leukemia hii ni aina ya kansa ya damu ambayo hutokea kwa wakati wa seli za damu nyeupe ambazo kwa kawaida huwa sehemu ya mfumo wa kinga ya mwili. Zinaanza kukua kwa njia isiyo ya kawaida. Na leukemia kuna aina mbili kuu za leukemia, ambayo leukemia